Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Heshima kwako kwa wewe ambaye tayari umeshakwisha kusubscribe, na kama bado basi subscribe sasa hivi ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali zinazotokea ndani bila kusahau nje ya Bongo. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.
Karibu sana kwenye stories za Bongo ambazo zimemake headlines pia ndani na nje ya nchi, lakini one of the best thing pia ni kwamba tunakusogezea zikiwa za moto and of course bado hata hazijapoa. Nikwambie karibu sana kupitia Raylisha Online TV. Kama tayari umesubscribe channel yetu, basi wewe ni mjanja ambaye tayari unachukua maujanja na issue nyingine kaa hizo, lakini pia haujawahi kukosa story kwa sababu pia umeshabonyeza kikengele kwa ajili ya kupokea notification pale tu ambako story inakuwa iko updated kupitia Raylisha Online TV. Anaitwa Hamisa Hassan Mobeto almaarufu kama Hamisa Mobeto, na of course ni miongoni pia mwa wakina dada ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia ya video vixen na sehemu nyingine mbalimbali. Hamisa Mobeto alizaliwa mwaka 1994 mkoani Mwanza na kabila lake ni Mnyamwezi, and of course mwanzo wake katika tasnia ya umiss au modeling alianza baada ya Hamisa kuibuka mshindi wa shindano la Miss XXL Back to School Bash mwaka 2010 iliyoandaliwa na kipindi cha XXL kutoka Clouds FM. Mwaka 2011 Hamisa alishiriki mashindano ya Miss Da Indian Ocean na alifanikiwa kushika nafasi ya pili. Pia mwaka huo huo alikuwa mshindi wa pili wa Miss Kinondoni na kufanikiwa kuingia kwenye nusu fainali ya Miss Tanzania. Mwaka 2012 Hamisa alishiriki kwenye mashindano ya Miss University Africa na kuingia hatua ya 10 bora. Kutokea hapo Hamisa amekuwa gumzo kwenye tasnia ya wanamitindo, filamu pia. Pia Hamisa ni video queen. Wengine walianza kumuona kwenye video ya Quick Rocka ya My Baby, and of course ni sehemu mojawapo mwaka 2014 kama unakumbuka vizuri kwamba ndo sehemu mojawapo ambao walianza kumuona Hamisa Mobeto na wakaanza kujua kwamba ana kitu ndani yake. Hamisa alitokea kwenye cover page ya Pulse Magazine ya nchini Kenya akiwa ndio wa kwanza, akiwa alikuwa na miaka 21 tu. Hamisa ni mtu wa kuangaliwa sana sababu anategemea kufanya mengi makubwa, and of course kuna watu walikuwa wakijiuliza how. Ikumbukwe kwamba ameingia rasmi kwenye music and of course akatoa Madam Hero ambayo ndo ngoma ambayo ilimtambulisha kwenye game ya music, lakini pia sasa hivi ametoa Tunaendana ambayo kuna mapicha picha fulani alikuwa akiendelea kwenye mitandao and of course kila mtu akana sema la kwake kuhusiana na yule mshikaji ambaye anasaika, wanamtaja kama miongoni pia mwa washikaji ambao ni star wa kikapu duniani. Jamaa akaonekana naye kwenye picha nyingi nyingi hivyo akiwa amelala ni kama hizo, akawa kama anamvimbia Diamond kwamba sasa hivi nishapata baby baba nini, bonge moja la handsome na issue nyingine kaa hizo. Lakini ni baadaye imekuja kuachiwa ngoma ya Tunaendana na jamaa kwenye video wako pamoja na issue nyingine kaa hizo. Alafu kitu ambacho sasa wengi wamekuwa wakikizungumzia mitaani na sehemu nyingine kama hizo ni kwamba on trending namba moja kama kuja kuishusha Nyegezi au Mwanza na issue nyingine kaa hizo, kwamba anamvimbia Mondi kwamba na uwezo wa kusimama moja na wewe ukadondoka. Sasa sijui kama inawezekana kwamba ndio story ambayo wanangu wamethibitisha kitaani ni kweli ama ni zile zile nini ambazo zinakuwa zimetokea mitaani, lakini Hamisa Mobeto ametoka na hiyo Tunaendana and of course imeshika na iko namba moja on trending Tanzania, nazungumzia Bongo, lakini sio sehemu nyingine. Nyegezi ama Mwanza iko on trending nje ya Tanzania, nazungumzia East Africa hadi sehemu zingine pia, kama kwa wenzetu Kenya pale imeshikilia namba moja on trending, hiyo ni Nyegezi. Lakini Bongo bana amekuja kuidondosha Nyegezi ama Mwanza, ngoma ya Rayvanny pamoja Diamond na kuonesha ule unyama ambao binafsi unaweza ukasema kwani umetokea wapi? Lakini Hamisa Tunaendana inashika namba moja, na namba moja on trending YouTube. Tunaangalia maintenance, je, itasimama mpaka lini? Hii ni moja kati ya story pia ambazo tutakusogezea endapo kama akidumu muda ambao Nyegezi au Mwanza imedumu kupitia YouTube, basi tutakusogezea. Mimi naitwa Kevin Novat, Upeke News na issue nyingine kama hizo. Karibu Mr 47 King na kuwa fresh, we live we love. Karibu sana kupitia Raylisha Online, subscribe, bonyeza kengele and of course utapokea notification popote pale ambako unakuwa unaisikilizia ama unasikilizia mchongo mzima.